Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mwishoni mwa mwezi Novemba kilisambaa kipande cha video kilichoonyesha wanawake wawili wakivishana pete ambapo ni kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Disemba 8, taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi imetolea ufafanuzi na kusema jeshi la polisi tayari linawashikilia watu wanne, watatu wa kike kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na mmoja wa kiume kwa kosa la kuisambaza video hiyo kwenye mitandao. Na akasema mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani. Baadaye washtakiwa wakafikishwa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza na kusomewa mashtaka matatu, ambapo wote wamekana mashtaka yao na kurudishwa rumande hadi Desemba 13 mwaka huu. Washtakiwa ni Milembe Suleiman na Janet Julius Shonza kwa kosa la kujihusisha na tendo la jinsia moja. Milembe Suleiman aliyevisha pete na Janet Julius Shonza aliyevishwa pete. Wengine ni Anet Mkuki anashtakiwa kwa kosa la kusimamia tukio la kuvalishana pete, yani MC, na Richard Fabian anashtakiwa kwa kosa la kusambaza video hiyo kwenye mitandao. Hii ni AyoTV Update.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.